Sisi sio timu ya kufungwa na utupolo goli 5.
Sasa unadhani kipi kifanyike? Watu wengi mnamshutumu Mangungu, kwani yeye ndo anaingia uwanjani?
Unajua, nasema kwamba kama timu ina viongozi, viongozi ndo wana makali yote. Viongozi wanawaamrisha wachezaji, viongozi anawaleta wachezaji. Sasa inakuwaje leo timu iko chini ya viongozi alafu ina perform hivi? Anayewajibika ni nani? Kiongozi, viongozi, sio wachezaji. Mimi wachezaji pia wamechukua hela kama watano, wachezaji wamechukua hongo pia kama watano, na tunajua ushahidi hatuna.
Wachezaji, una ushahidi? Sasa unamshutumu vipi mtu na hauna ushahidi?
Leo inaonekana, unajua ushahidi sawa haupo, lakini tunaona uchezaji wa timu leo. Inonga yani yule anapita watu watatu pale, wamepigwa tobo nani Kapombe na nani Manula. Umeona hiyo wachezaji watatu, wewe unapita unafunga goli, umeona wapi? Inauma ndugu yangu.
Sasa kwa hao wachezaji mnaowataja, si ndo hao hao ambao wameendelea kuwapa mafanikio Simba Sports Club?
Sawa, mafanikio ameapa, lakini kuna muda tunasema wamechoka. Kapombe na Shabalala, tuseme ukweli, leo pumzi inawakata. Leo wakishapanda juu kurudi inakuwa shughuli, kurudi inakuwa shughuli mpaka ndio maana Inonga na Sheikh Maluni wanawakava kulia na kushoto, katikati panachwa gap. Na siku ile Yanga walicheza na viungo, walikuwa wanapita wanavyotaka katikati.
Sasa wewe unadhani ni nani pale Simba anaweza akatoka Shabalala akakaa benchi akaingia yeye?
Wapo yuko Duchu, yuko Duchu, yuko nani yule Israel, Israel Patrick Mwenda, wazuri nani vijana, wanajiweza, ila tatizo unajua kwamba kuna sehemu viongozi nao wana wachezaji wao ambao hawataki kwamba huyu acheze.
Patrick Mwenda. Unasema
Kwa mfano, chukulia mfano wa Fili Moses Salute, mzee Salute, Generali ana mpira mzuri, lakini mimi nasema Robertino wakati mwingine alikuwa anapangiwa listi,
Moses Phiri Generali. Kocha anapangiwa.
alikuwa anapangiwa, haiwezekani.
Una kipi kimeashiria mpaka unasema hapa kocha alikuwa anapangiwa?
Tulikuwa naona kwamba sababu anazofanya Robertinho, Robertinho ndugu yangu, mimi nasema hivi kwa kifupi, alikuwa hana makosa. Robertinho kaonewa,
Kwa kumbe ni mzigo wa dhambi karushiwa tu yeye.
amekuwa tunasema nini, mbuzi wa kafara.
Yeye ndo katolewa kafara.
Katolewa kafara yule, na wameshatolewa kafara karibu makocha wanane tunaosema, na watakokuja watatolewa kafara hivyo hivyo.
Ala. Sasa suluhisho la hichi kiini ni nini?
Suluhisho ni kama nilivyoongea, ambao watu wanaona kwamba tumeshindwa wawajibike na wanajielewa, wanajielewa.
Na kwa nini wasitoe ile
Njoo mzee wangu, njoo mzee wangu, njoo mzee wangu.
vile vile, labda kwa kujazia nyama aliyesema mheshimiwa.
Nyama.
Mimi naitwa Mkumba, natoka tawi la Vuvuzela pale Kariakoo. Tuzungumze ukweli, ni kwamba yote aliyozungumza huyu bwana mimi namsupport, lakini vile vile kinachotuumiza sisi, mwekezaji ameamua kuunda kamati ya ushauri mwekezaji ameona mbali, uchaguzi umekwisha, lakini ameona hapa kuna ufa, akaamua wale wote waliokuwa wanajisikilizia pembeni kwa kuto kushirikishwa awashirikishe.
Sawa kabisa, sawa kabisa, sawa kabisa,
Hivi kuna tatizo gani wasipewe barua za wito wakakaa? Basi kama kuna lolote lile wakaomba na radhi ili mambo yaendelee. Simba ni taasisi kubwa.
sawa kabisa,
Simba inabeba wanyonge, masikini, ndio wenye wana upendo na ndio wanaojaza huu uwanja,
sawa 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 kabisa, sawa mzee wangu,
Ala, kwa kumbe haya yote yanayotokea kufungwa chuma tano, kumbe kuna mambo ya kunyuma basi.
na yako wazi, hatuzungumze yaliyojificha.
yanaonekana, yanaonekana.
Kama mwekezaji ametangaza watu 21, hawa wanatakiwa waunde kamati ya ushauri.
Kushauri ile bodi ya wakurugenzi. Tena mwenyekiti ni try again wa ile nani.
Bodi ya
Hivi inashindikanika vipi kumwambia mtu wa utawala awaandikie barua waje wakutane, then wafike mahala maisha yaende ya mpira?
Sawa mzee wangu, unaongea sahihi.
Na nikwambie
Juzi, samani mzee nikukatishe, juzi kwenye klipu ya Azim Dewji alisema wameunda kamati ya watu hiyo 21, lakini cha ajabu baadaye kuundwa hawajapelekewa barua kabla ya mechi siku 3 iliundwa.
naona
Je, mechi inakuja na watani, mlishindwaje kuwashirikisha watu?
sasa hiyo tukilichanganya ndio tunajua pengine tusiwe na uongozi wa ahadi. Unajua uongozi wa kuwekeana ahadi utatuangamiza. Uchaguzi umepita, sisi kwenye uchaguzi tumeshayaacha, na ndio maana tukasema Simba tabaki kuwa Simba,
tushamaliza.
Sawa kabisa,
tuwe pamoja na Simba na tunafanya shughuli kwa ajili ya kuipambania Simba.
Simba yetu, sawa kabisa.
Usione hivi sisi tunaumia, alafu hatulali sasa majumbani kwa kukataa bugudha. Wao tangu siku ya mpira wanakwenda majumbani kwao, hawafuati, kwa sababu uongozi wa sasa hivi au maisha sasa hivi ya kimpira sio kama zamani, labda utafuatwa majumbani tuje kufanya fujo nini. Yale yamepita.
Watu wamepoteza maisha yao mzee wangu,
Kuna kijana amegongwa hapa Buguruni, alipotoka hapa hajitambui kama anavuka anavuka kwenye mataa, hajui kama kazuiliwa, mawazo yamechanganyika, vurugu, alafu watu wanafanya maskhara.
hajielewi.
Ule hivi kipindi cha pili kulikuwa na nini? Wachezaji wanarudi hawajitambui, wachezaji wanacheza chini ya viwango, wachezaji wanaacha magepu tofauti tulivyozoea.
Sawa
Hata kama ndio tulikuwa tunaruhusu magoli, zile nafasi zilivyokuwa zinaachwa hivi, hebu tufikirie kulikuwa na nini?
Watu wengi mnamtaka Mangungu aondoke, lakini utakaporudi kwenye katiba ya Simba kiutawala ana nafasi, lakini kiutendaji hana nafasi yoyote ndani ya Simba.
Swala la kumtaka Mangungu aondoke, mimi binafsi na tabia moja, labda kutokana na makuzi niliyokulia katika taasisi nilizozifanya.
Ndio. Pate kidogo mawili matatu. Ndio.
Swala la uchaguzi likishapita, iwe kwa ila iwe kwa haki, uchaguzi umekwisha.
Hivyo vyote vile
Simba itabaki kuwa Simba, narudia tena, Simba itabaki kuwa Simba, ila watu watapita.
sawa kabisa,
Unaona? Na haki ikitendeka, iko siku wenye haki watapata haki. Lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kuchangia lolote kuhusu fulani aondoke, fulani aondoke. Kama wao watajikuta kwamba tunawaudhi watu, njia zipo.
sawa kabisa, sawa kabisa.
Mwenyekiti tuliyekuwa tumemchagua nani?
Juma Salum zamani.
Hapana, huyu bwana mdogo yuko Tanga sasa hivi, nani, afisa michezo, ndio badala yake akawa ameingia akashika kaduguda kwa muda. Nani huyu mwenyekiti aliyepita aliyejiuzuru, Hamis anaitwa Saidi. Unajua hasira zikijaa na nani, na yupo kwenye kamati hii iliyoundwa hii.
Sasa labda tu kwa kumalizia leo, na
Alafu mzee wangu kingine, samani kingine mzee wangu, kama unakumbuka, kuna wakati ya miaka ya nyuma Juma Salum alijiuzulu mwenyewe, kama unakumbuka, una kumbukumbu kwamba bana, mimi timu haiperform vizuri, basi mimi naachia ngazi.
Ndio hata huyu mwenyekiti wetu huyu ambaye ndio tulimchagua sisi akajiuzuru kwa ajili ya pengine matatizo madogo madogo, lakini katika hii kamati yupo, karudi tena. Unaona? Sasa kujiuzuru sio kashfa. Kujiuzuru ni kutoa nafasi,
Kwa wengine
kulinda heshima.
kulinda heshima.
heshima basi.
Sasa kalinda heshima, sio alijiuzuru Mkwabi.
Si huyu amerudishwa na
Sio amerudishwa, alilinda heshima. Na sisi Mkwabi, wallahi siku yote akichukua fomu pale patawaka moto.
basi
Sisi tunamuhitaji kama udi na uvumba. Sasa watu kama wale ndio wanatakiwa, lakini tunaona wanavyokosa kupelekewa barua ya wito, lazima tuweke alama ya kuuliza.
Labda sasa kwa kumalizia, licha ya yote yanayoendelea, tukitazama hali ya uwanja mpaka sasa hivi mashabiki wamekuja wachache mno. Unadhani hii inaashiria nini?
Wanaumwa, sio kama wameisusa timu, ni maumivu.
wameumia, maumivu.
Ili maumivu haya basi wajue, pengine inaweza kuwa message kwa viongozi kwamba watu hawakupendezwa na kilichotokea.
Japo wataalamu, kuna mtaalamu mmoja aliwahi kusema na nukuu tu kwamba hali kama hii huwa haitokei mara kwa mara katika timu. Inaweza ikapita miaka 10, 15, mtu anapigwa nyingi, maisha yanaendelea.
15.
Unaona? Lakini upigwe nyingi wakati umefanya kazi, wachezaji hawakujionyesha kipindi cha pili kwamba pale wako kazini.
Kwa hiyo kwa maana kwamba yani hakuna hata mchezaji anaweza akatoka akaangalia juu.
Sasa tokea angalie juu afanye nini?
Hata mgeni rasmi.
Sasa uangalie juu pale alafu iweje? Kaumizwa alafu tena hata ukimwangalia inakuwaje?
Sasa yule walishamwona mwiba.
Yale matokeo sio.
Baada ya kuonekana Kibu kutoka ndio tulipata upenyo.
Yale matokeo ndugu yangu
Ndio.
Ndio sababu zinajituma peke yake na
sio kwa Simba ya mwaka 2023.
uwanja ulitanuliwa.
Sijui umenielewa?
Kibu alikuwa ameubana, kila mtu anamtolea macho, Pacome anamtolea macho, Aziz Ki anamtolea macho,
Sio kwa Simba ya mwaka 2023.
Kwa kumbe ilikuwa ni bora mfungwe na Al Ahly kuliko kufungwa na mtani.
Bomax anamtolea macho. Kwa hiyo maana sasa
Sasa kama Al Ahly timu ya kwanza katika Afrika unaivimbia, mnatoka sare hapa kwa ubora wao, unaenda kwao mbele ya washabiki wao unatoa sare.
Sare. Alafu unakuja kufungwa na mtani.
Mwaka jana tumewapiga goli moja, miaka mitatu iliyopita tumepiga goli moja hapa
Timu ile ile.
Hapa kule moja.
bila majibu. Tumeenda kwao wametupiga moja. Umeona? Na tena kwa Mbinde jioni.
Alafu ghafla binivu.
Sasa ghafla binivu Yanga Afrika pamoja na utamu wake na ubora wake aliokuwa nao, sio kupiga goli tano ndugu yangu.
Sio tano.
Tuache masihara, tusije tukafungishana pingu, tuzungumze mengi. Yale yameshapita, basi tuache kama yamepita. Kwa sababu hapa sasa hivi anaweza akafungua mtu akatafuta paka akafungua kengele, wewe umeona wapi? Umeona hiyo sisi tumeacha.
Shukrani sana.
Amen rabbil.